Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila la ninapotoa. Leo nipo katika chaneli yangu na nafundisha namna ya kumuita ama jinsi ya kumuita jini aitwaye Zeri. ZERI ni Zeri. Jini huyu bwana ni kiumbe mkubwa sana ambaye utakuwa na mamlaka ya kumtumikisha na kuutumikisha ulimwengu. Kama ikiwa unataka jini huyu kwa mambo yako mbalimbali, mfano wa mambo hayo ni madaraka, uchaguzi, kukubalika bila kupingwa, kupita bila kupingwa, pesa za fujo, yani pesa hizi zinakuja ndani kabisa, kumiliki mtu, kitu, watu, vitu au kila unachokitaka, kwenda na muda na kadhalika. Unajua nilishafundisha viumbe wengi sana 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 sana, lakini babu yenu nimechafukwa. Kama nimechafukwa, nimeamua nikuleteeni mapigo ya majini tu. Yaani chaneli yetu hii namba 1, usisahau kusubscribe kwa sababu itakuwa inazungumzia mambo ya viumbe tu wa kila aina. Yaani nitabezi katika viumbe wote ambao wewe unawatamani na unatamani. Unajua kila moja na roho yake. Kwa hiyo sasa leo twende huko. Kwa hiyo jini huyu bwana atakuletea pesa unazozitaka wewe, iwe kwa dollars, dirham, shillings ama kivyovyote vile, franka ya aina yoyote ile anaweza akakuletea. Mambo ya msingi kabisa, yani kuna mambo ambayo ni common unapaswa kuyazingatia ukitaka kumiliki jini huyu. Kwanza, anapenda mtu wa aina hii au anapenda mtu ambaye wa mwenye tabia hizi. Mfano mfupi, jinsi ya kwanza kabisa, anampenda mtu wa jinsia yoyote ile tofauti na yule mwenye jinsia mbili. Wanaitwaje sijui wale wanaitwa male female sijui nini, ambao mwenye jinsia mbili wale hawakubaliki kwenye hii issue. Lakini mtu anayekunywa pombe kwenye issue hii bwana, jini huyu Zeri bwana, ukiwa we ni mtumishi wa pombe, mlevi, hangover, yani ndio rafiki yake. Mtu ambaye anayepiga mbuzi Katoliki, wamjua mbuzi Katoliki, yani kile kitimoto, yani ukiwa mzee wa vitimoto basi wewe huyu ni mwenzio. Lakini ikiwa wewe ni malaya kupindukia, yani ni yule mwanaume au mwanamke ambaye anayegongwa gongwa, anayegonga gonga, yani wewe malaya, yani hivyo basi wewe huyu bwana ni mwenzio. Yani ni yule mtu ambaye anapenda sana kufanya mapenzi, yani huyo ndio kila kitu kwenye Zeri bwana, anampenda mtu wa namna hiyo. Lakini anayekesha baa, anayependa starehe za dunia, yani ukiwa ni mpenzi wa starehe za dunia basi huyu hapa ungana naye, ni kiumbe mwenzio huyu. Lakini mwenye matumizi makubwa ya fedha. Unajua kuna wale watu ambao wakienda baa au kwenye mambo ya starehe, yani mhudumu niletee, wewe funga tu bill, ukija bill milioni 1, bill 500,000, basi anampenda sana mtu huyu kwa sababu kwanza yeye anapenda mtu ambaye mwenye fujo na pesa. Lakini anampenda mtu mwenye tamaa ya mali, pesa na mwenye tamaa ya kila kitu. Yani ukiwa unatamani maisha mazuri, ukiwa unatamani kila kitu, basi huyu ni jini wako ambaye yeye atakupenda. Sasa jinsi gani ya kumuita? Ana mambo mengi sana lakini nimejaribu kuchambulia hayo common ambayo yanayotuzunguka. Jinsi gani ya kumuita? Kwanza kabisa zingatia sala yake. Jini huyu bwana ana njia nyingi sana za kumuita, ila leo pita humu kwa wewe mwenye tamaa ya pesa. Chora mchoro huu katika karatasi nyeusi alafu iwe ngumu, yani tafuta manila black ambayo ndio unapaswa kuchora mchoro huu, lakini chora kwa kutumia damu ya mnyama. Tunapendekeza mnyama wa miguu minne, lakini mnyama huyo awe kondoo au ng'ombe. Kwa hiyo utachagua hapo unamweza mnyama gani. Lakini ukimaliza weka katika meza kubwa ya juu. Yani huu mchoro wako ukimaliza kuuchora basi weka katika meza kubwa, lakini meza hiyo iwe Ya kioo ambayo unaweza ukaona chini, alafu mchoro wako uweke pale, lakini ukiwa umegeukia chini. Sawa? Na itapendekeza sana kama nilivyosema kwamba meza iwe kubwa kidogo ambayo ni nzuri. Kwa hiyo ukinunua hata mpya sawa tu inafaa, lakini sio lazima. Zingatia mavazi na mambo ya msingi. Kuna vitu vya msingi sana katika huyu kiumbe. Naomba unipe masikio, macho pamoja na akili yako ili uweze kuelewa nini ninachofundisha na nahitaji nini. Jambo la kwanza, shona nguo nyeupe, kanzu, tumia sanda kushonea. Lakini jini huyu anaitwa siku moja tu, yani katika majini ambao marahisi kuwaita na kuwasili, huyu hapa, yani ni namba moja, the best sana huyu. Lakini jambo la tatu, geukia jua linapozama, yani upande wa magharibi utageukia huko. Lakini usichole sako, yani pentagram usichole, kwa sababu ukichola pentagon huyu kiumbe anakuwa sio special. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo atagoma kuwasili. Sasa lakini simama kama una nguvu au kaa katika kiti cha miguu mitatu, vile vistuli vigoda vya miguu mitatu utakitafuta, utakaa hapo. Lakini zungushia mishumaa ya rangi nyekundu 21 katika meza yako. Kwa ile meza utaizungushia mishumaa hiyo. Lakini jambo lingine, weka kisu kipya pamoja na sindano, mfupa mkavu wa mnyama yeyote katika meza hiyo. Lakini weka na fuvu la kichwa cha mnyama yeyote, weka mezani. Kwa hiyo hata yule kondoo unaweza ukamchuna vizuri kabisa, kichwa chake ukakikausha vizuri, fuvu ukatoa kila kitu, yani libaki fuvu kama fuvu. Naamini skeleton la head unafahamu, basi ndio liwepo hapo kichwani. Na atakupa fimbo, Fimbo hiyo atakupa pamoja na mkufu. Akishakupa hiyo fimbo pamoja na mkufu, vitu vyote hivyo utaweka katika chumba chake. Ila kwa wewe unayeanza na ambaye hauna maisha, utaweka katika sanduku au tranka. Na tranka hilo liwe limefungwa. Ukishaweka vitu vyako uwe umefunga na kufuli madhubuti, yani kusiweze na haka wa aina yeyote aweze kufungua isipokuwa na wewe. Kwa hiyo utaweka kufuli imara sana. Si tumeelewana? Kwa hiyo kuna mambo ambayo masharti la sanduku hilo, yani kuna vitu ambavyo masharti yake, lakini masharti yake ni mengi. Mfano, sharti la kwanza, lisifunguliwe na mtu yeyote isipokuwa ni wewe tu, hata kama ukifa lisifunguliwe. Kwa hiyo kuna masharti mengi mno ya huyu jini, lakini pia ana faida zake jini huyu na hasara zake, lakini pia kuna tarasimu yake, namna gani ya kumuita. Kwa hiyo somo lijalo tutakuja kuangalia masharti yake, yani sharti la sanduku la hilo ulioweka mkufu pamoja na nini na fimbo, lakini tutakuja kuangalia faida zake za jini huyu na hasara zake za jini huyu, na tufahamu fika kabisa jini huyu ni ana umbile gani. Tufahamu fika kabisa jini huyu ni yupi, asili yake ni ipi. Tutakuja kujifunza hayo yote katika somo lijalo. Kama umependa hii basi subscribe, like, share, comment ili mradi tuweze kufika mbali zaidi. Nimesema YouTube ya Babu Bidabida, hii chaneli yangu namba 1, tutahusika na kuposti masomo ya majini tu. Kaa kwenye sikio, somo namba 2 next on target. Usisahau kusubscribe. Napatikana Yombo Buza, Dar es Salaam, Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika njoo mpaka njia panda Kitunda hapa roundabout msikitini. Ukifika uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Dukani kwangu mimi, hata ukiangalia kwenye map utaletwa moja kwa moja dukani kwangu, lakini duka langu juu kabisa utakuta limeandikwa Dr. Babu Bidabida. Kuna namba zangu za simu pale 0765 45 89 mwisho 10. Ndani ya duka langu kuna picha yangu. Hakikisha ufike Buza Yombo, Dar es Salaam. Njia panda ya Kitunda hapa roundabout. Dukani kwangu kuna picha yangu ndani. Utaikuta picha yangu ndani, picha ya mbao iko ndani ya duka langu, Na nje ya duka langu pale juu kwenye bodi pameandikwa Dr. Babu Bidabida. Karibu dukani kwangu. Ukiona hapajaandikwa hivyo Dr. Babu Bidabida, ndani ya duka hakuna picha, hapo sio dukani kwangu, kimbia haraka sana. Sipatikani sehemu nyingine yoyote ile isipokuwa Buza kwa Mama Kibonge. Tumeelewana?